Niko na imani ya kwamba Mungu basi alinifanya daktari. Uga amen. Ni kama Mungu alinifanya daktari ya kwamba tunatoa kiungo pale, na ni daktari wa viungo, yule anaangaliaga viungo. Najua anakuwaga tofauti, kuna daktari wa dawa, kuna daktari wa hii, lakini mimi Mungu alinipea hii gift iwe ni kama nifanye kazi ya daktari wa viungo. Bwana asifiwe. Daktari wa viungo. Si kama tuna understandana. Bwana asifiwe. Kwa maana pia tunefanya mengi katika hii. Kabla niendelee, Mungu anefanya mambo mingi sana katika kurudizia watu viungo katika miili yao. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ninapotoa hii testimony ninakuwaga na hakika. Hata mchungaji mlisikia juzi akitoa testimony ya vile Mungu alivyolainisha mguu wake ambaye ulikuwa na shida, na nilikuwa namuombea kila usiku. Alikuwa naambiwa ako na shida ya ngozi, si ndio mchungaji? Hebu oka kwanza tuile testimony, kuja tutolee testimony, oka. Acha mchungaji akuja atolee testimony. Bwana asifiwe. Haleluya. Huyu mguu wengi waliiona. Unaweza kuja tu bila tumiguu, kuja tu hivyo. Somebody say amen. Bwana asifiwe. Kabla nitoe hii testimony, hebu mchungaji atoe. Ni kamguu gani mchungaji? Ndio haka. Hebu angalia. Unaweza kumulika hapo kwa hiyo nini? Uangalie uone vile inanyooka. Na ni mke wangu my friend. Tadu. Bwana asifiwe. Setani alikuwa anataka kukausa mguu wake mpaka ikaanza kupanda mpaka hapa. Ikaanza, lakini Bwana akamponya. Alitoa katika jusi jambo hilo na nikanipendeza sana. Hebu mchungaji waambie kiazi.
Okay, Bwana asifiwe. Mimi ni Pastor Rachel. Kuna wakati miaka kadha imeisha, si mingi zaidi, nilikuwa na shida ya mguu. Huu mguu wangu ulianza kakitu hapa, kakateremka, kakateremka. Wakati ilifika hapa ikaanza kutokea sasa kama kimaki kikumbwa. Na mwishowe ilipofika pale mpaka kwa karibu this part, ilianza kuturn the upper side. Na nikamuomba Bwana hii jambo lisifike kwa uso. Upande wa juu likawa limenikula. Hakuna mtu alielewa wala tu ni mchungaji. Na mguu huu wote ukawa black na huko chini kukawa black. Mwishowe uliturn kuwa mwembamba. I remember my sister know that. Ukaanza kuwa mwembamba. Kile sasa nilidecide ni kuvaaga the long skirts. Maana singetaka mtu aone. After that uliturn black ile hata sio ile ya nyungu. Black ingine sijaiona. Mpaka siku moja tukiwa na mama mmoja alikuwa wa kanisa, akaniambia, hii Mungu aingilie hii hali, maana nilimuonyesha. Praise the name of the Lord. Naye mchungaji alipoona, na sorry nirudie kidogo, kuna hospitali ya Mbagathi nilikuwa na attend every now and then. Wakafika mahali wakaniambia nitaenda kwa daktari sijui wa wapi wa Germany aniangalie kama kuna shida mwilini mwangu. Nikawa sikuwa na shida yote, lakini wakati ule ukumbuke ni ule tulikuwa kwa very tough jangwa. Praise the name of the Lord. Tukaendelea, nika visit that doctor kidogo, lakini mwisho alisema alidecide atakuwa anatibia Mbagathi Muhindi. Wakajaribu kuangalia ile hali haieleweki ni nini. Watu nyumbani wakawa by the way kwingine wanaongea vitu tofauti tofauti. Maybe ni kwa sababu hajafanyiwa hivi na vile vingine, lakini mimi nilikuwa naelewa hii ni shetani mwenyewe. Praise the name of the Lord. Nakumbuka nilikuwa nawekwa dawa inapitishiwa macho, wananiambia kuna dawa tunataka kutunga huo mguu na tukidunga inaweza kuharibu macho yako, kwa hivyo ingine tutateremsha na macho. I remember one day, I never told anybody this story except my husband ule anajua hiyo hali. Waliniweka dawa siku moja nikiwa Mbagathi na nikasikia machozi. Wakaniambia wewe uende, lakini ukiwa kwa njia umake sure utembei miguu na ujue sasa wakati ule ni ule hatuge avoid any taxi whatever those things.
Nikasema ni sawa tu. Akaniambia kama ni kwa njia upite mwisho kabisa, maana macho yako itakaa kama bright. Nikiona kama ni mchezo, nilitoka kwa geti ya Mbagathi, wale wanajua Mbagathi, macho yangu ikaturn bright. Na nikakumbuka nilimpigia mchungaji nikamwambia mimi sioni kitu. Kidogo nikakatulia kwa mama mwingine alikuwa anaweka maguo hapa, simwambii hali ni nini ninasikia. Kikamwambia nimekuwa hospitali, mimi ni mchofu kidogo. Kaniambia tukakae hapo na yeye. Then nikaanza kuona kidogo kidogo. Haleluya. Kaanza kuona kidogo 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 kidogo. Haya, nikamwambia ninaenda. Kufika kwa njia siritan njia tano. So sikujua ni gani nitafuka na ni gani. Kamwomba Bwana anisaidie na nikaweza kufika nyumbani kwa muujiza wa Mungu. After that pastor decided kutoka leo huu mguu atauombea serious, na every jioni alikuwa na uanoint. Every jioni, every jioni. Then hata wakati nimelala na upaka ana uanoint ama anauombea. Nikaenda, nikaenda, nikaenda kwa kipindi kiasi, kwa kipindi, kwa kipindi. Mwishowe nilikuta mguu wangu umeanza kuchange. Praise the name of the Lord. Nikaanza kuona mguu wangu ukikauka. Pale hii kitu ilianzia paka tan pakawa brown. Praise the name of the Lord. Mguu kaanza kuturn brown kidogo. Vile vile ilikuwa inaenda na chini ikaanza kwenda na chini. Mwishowe ilianza hiyo brown kurudi na juu. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na nilijikuta siku wewe ikiendelea tu ikiendelea kidogo kidogo tu mguu wote umebadilika, umeanza kunona, ule ulikuwa mwembamba. Na by the way, daktari walikuwa wamesema, walikuwa wanaonelea, hawakuniambia direct wangeukata huo mguu. But the apostle was there because of me. Kaniambia nijitie moyo, hakuna kitu mguu wangu utafanyika. Praise the name of the Lord. Tukaomba, akaoniombea. Na by the way, this was not my faith. It was the faith of the apostle. Maana nilifika mahali kamwambia it is many years, I don't know what to do. But akaniambia wewe ujitie moyo, Jesus will heal you. Na niseme hivi kidogo tu nikimalizia mchungaji, kuna issues zingine mnaweza kuwa nazo until kuna magonjwa ingine si ya kupona na siku moja, inataka umwendee kuhani mara kadha wa kadha. Praise the name of the Lord. Umwendee kadha wa kadha na mwisho utakuta hiyo hali imeisha. Na after kupona mguu huu mwingine, shetani aka make sure ni kama amesikia vibaya. Nikapatwa na accident, nikavunjika huu mguu mwingine. Na ni ile session yeye tu akaniombea, akaniombea. Na kitu kingine kikamea the same wakati nipatwa na accident, huu mguu ulikuwa una hiyo issue, ukatokea kitu ya kingine na hapa chini. I remember one day, I think ni Esther. Nikamwambia mimi nimeshindwa kutembea, wacha ni scroll mpaka kwa meza. Aliniambia mam, wacha kufanya hivyo. Jitie moyo tu na muendelee kuomba na baba utapona. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kitu kilinistua, ule mguu ile kitu ilikuwa na huko chini, sijui kilienda aje. Hata waleo sijuangi, lakini ni ile maombi apostle aliniombea. Praise the name of the Lord. So niseme any issue I know kuna spare part mbinguni. God bless you.
Amen. Bwana abariki mchungaji sana. Bwana asifiwe. Ni kweli kuna spare part Mungu alipea mguu wake spare part ingine katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Ni vyema kutegemea. Ni mambo mengi Bwana anatenda kwetu. Tukianza kusema sasa hivi tutatoa, itakaa. Hata wakati alienda kapimwa kabua damu yake sio ile ya kupata watoto, sijui lazima adungwe sindano ya 7,000. Wakati huo 7,000 kwetu ilikuwa milioni. Milioni, my friend. Bwana asifiwe. Tukakuja tukaambiana hapana, ni kuomba tutaomba. Na wakati huo sasa akakuja akapata mimba. Kwenda akaambiwa kwamba akipata mtoto maybe atapata wale watoto wanakuwaga na preprem wala nini kama adui hii, sijui atakuwa hivi. He, mchungaji alipitia mambo mengi mpaka nikafika mahali nikamwambia usiende kwa inaitwa nini, kliniki. Mimi nitakuwa kliniki wako. Kila siku ya kwenda kliniki naweka mikono juu yake.
Tunakumbuka kutoka hapa mpaka pale ndio unavaa kwenda kwa ninaomba, niliomba mara 4 miezi 4. Kisha baadaye alipoenda kupata mtoto Kaesta akapata bila shida yoyote. Somebody. Bwana asifiwe. Na wakati alipopata mtoto wa pili, siku hatukusikia case ya damu yake ni mbaya. Alipopata mtoto huyo mwingine, sikusikia case ya damu yake ni mbaya. Ile damu niliona mbinguni, kanisa iko. Somebody say amen. Unajua naona watu ni kama tu anaona kama nasema tu. Mimi sisemi kusema tu. Mimi ninasema kile ambaye nilikiona na tukiamini Mungu atatenda. Somebody say amen. Hallelujah. Nilikwambia kuna wakati nilipata growth kwa mkono wangu huu wa pete. Wakati huo nilikuwa sijaanza hata kanisa. Na ikaendelea ka growth kuwa kakubwa. Na ikaendelea pia kuwa hata nikikata ndio inaongezeka. Ni kwa maana nilikuwa nakakata hivi. Unajua mimi ni mtu wa imani. Kanaongezeka. Siku moja nilikaombea by faith. I am telling you, sikujua mahali kalienda. Bwana asifiwe. Kidole hapa ambaye ilikuwa inaanza kusukuma kidole hivi. Lakini Bwana akatenda kwa jina la Yesu Kristo. Wapendwa, waaminini Mungu. Hebu kwanza nitoe testimony na ili upate kupokea nguvu ya kuendelea kuamini ya kwamba mbinguni kuna spare part kwa jina la Yesu Kristo. Si tulikuja kusikia testimony? Sikia testimony na usukue faith, uone vile Mungu atakavyotenda in the name of Jesus. Mtu aseme amen. Nataka kuanza kutoa testimony na ili Bwana apate kutubariki. Ilikuwa siku moja nilikuwa ninelala baada ya kutoka maombi ya siku 14, maana ilikuwa mwisho wa maombi ya 14 days. Na nilipoenda kujiwekelea kwa kitanda, nikaanza kusikia katikati ya kifua yangu hapa ndani ni kama inapanuliwa. Na hapo na hapo ndipo nikawa ya kwamba nilipoanza kusikia hivyo nikaanza kung'ang'ana, kwa maana kuna kitu kinayetendeka katika kifuani mwangu. Na immediately nikiendelea kung'ang'ana nikashindwa kung'ang'ana tena. Na wakati huo ndio nikasikia hapa katikati ya kifua yangu ni kama kuna kitu kinetoka. Sikiza. Hapo ndipo nilijua watu wanakuwaga wawili. Kuna mreithi mimi na kuna mreithi wa roho. Na huyu mreithi wa roho nikikufa saa hii ndiye anaendaga mbinguni. Naomba watu wapate kuunderstand hapa. Nadhani hiyo sijawahi eleza vizuri. Ati ya kwamba kuna mtu anakuaga wawili. Si kuna wakati unakumbukaga, si kuna wakati unaotaga ukitembea usiku. Na unajikuta unatembea sana mpaka ukafika nyumbani na ukarudi. Na ukiamuka unajikuta kwamba ngai, kwani nilikuwa ninalala na nilikuwa ninaota. Huyo mtu unaonaga kwa ndoto akiwa anatembea, huyo mtu mara nyingi ndiye ambaye anatokaga. Na usifikirie ati anatokaga akiwa amefunga macho. Anatokaga akiwa vile wewe uko. Kwa maana wewe unayeongea saa hii, si hii body inaongea, ni yule ambaye ako ndani yako ndiye ambaye anaongeaga. Wacha leo nitoe testimony na kutariria kidogo. Somebody say amen. Na kueleza kidogo. Kwa hivyo mimi nikawa ninasikia niking'ang'ania ni kama ninapanuliwa hapa kwa kifua yangu. Na baadaye ndio nikajihisi ya kwamba ni kama kuna kitu kinetoka. Baada ya kuwa kitu kinetoka, nikajiona ni kama tumefanyika watu wawili. Nikajiona kuna mlevi aliyelala hapa ambaye najiona mimi, na huyu ambaye analala najiambia mimi. Mimi sasa ndio najiambia, haya, kwani tuko wawili, tuko mlevi wawili. Mtu wa ndani, mlevi wa pili, ndiye anasema kuna mlevi mwingine analala. Somebody say amen. Ndio naambiaga watu mbinguni ni kweli. Mbinguni ni real. Na mbinguni tutaingia kama tutakaa katika Bwana. Somebody say amen. Na kwa hivyo nilipokuwa nikijiambia hivyo, ndio nikarudi nikasema ya kwamba, ndio nikarudi nikasikia, nilipojiambia hivyo immediately nikasikia macho yangu inajifunga automatic. Baada ya macho yangu kujifunga, nikaanza kusikia nikipanda na juu. Ni kama vile naweza kukaa hivi, nianza kusikia ninaenda. Na hii macho ifunguki, maana macho ilijifunga automatic. Na nikaanza kusikia nikipanda. Ndio nikiendelea kupanda, Nikasikia hapa katikati ni kama nimefika mwisho, na ni kama mahali nimefika karibu na mwisho pale, ni kama ati hapa kuna kunekani kama sasa siwezi ingia. Lakini immediately nikasikia ni kama kunefunguka na nikaingizwa automatic. Nadhani ilikuwa mbingu ya pili. Bwana asifiwe. Macho yangu ikajifunga tena, nikaanza kusikia, kwa maana macho yangu ifunguki. Nikaenda kupanda tena na juu, nikatembea na juu, nikasikia tena nimefika mahali, nikasikia pia panejifungua, na baada ya kujifungua nikajikuta nimesimama katika mbingu ya tatu. Ndio baada ya hiyo nikiwa nimesimama hapo, nikaangalia hapa mbele, nikaona ni kama kuna mkaro mkubwa sana ambaye unazingira heaven, lakini heaven ni kule, lakini hapa katikati kutoka hapa kwenda mpaka kule heaven iko, ni kama kuna mkaro mkubwa sana. Kumbuka Biblia inasema Yesu ndiye njia, kweli na uzima wa milele. Hakuna aonaye Baba pasipo kumuona yeye. Bwana asifiwe. Na ndio nikiwa naangalia kule, macho yangu ikaanza kuona mbinguni mahali kurembo sana. Naiona milango miwili ambaye naona hiyo milango inaweza kufunguka hivi, lakini kule mbinguni kuta zake zinametemeta. Oh my God, mahali kusuri sana kukionekana. Lakini nikiwa hapo immediately nikasikia kelele katika upande wangu wa kushoto, na ndio macho yangu ikaangalia, ikaanza kujionea kule chini. Sasa si huko kwa huko na naona mkaro mkubwa pande hii kule chini kujiangalilia, ndio nikaanza kujionea watu wakitembea bila miguu, I mean bila nyama, ni kama ni mifupa, lakini wanatembea ni watu na wanaongea. Bwana asifiwe. Na kuna vujo sana, kila mtu akikuta anagonga, anakuta anagonga, yani ni kama kuna vujo sana kule. Ndio mimi nikiendelea kutazama kule ndani maroho ya setani na mapepo yake, ndio nikasikia na hapo mahali sioni kwa macho. Na hapo yani ni kama tuseme ni kama hapa kwa kanisa pande hiyo ingine, nikaanza kusikia ni kama mtu anaanguka mahali, alafu anateremuka akipiga kelele sana, ile nduru ambaye ni kubwa sana, kama mtu anaomba kusaidika, lakini akianguka chini anagongwa na kitu na ananyamaza. After sekunde zingine kama 5, ninasikia ni kama kuna mtu mwingine anateremuka, anaanguka chini na anagongwa na kitu, ananyamaza. Nikiwa hapo, Roho wa Mungu akanishuhudia, yani moyo wangu, ya kwamba huko ni kwa setani, watu wanaanguka, ni kusimu. Kusimu kunapokea mtu after sekunde 5. Na kama unakuja siku ya leo ya testimony, ninakuomba usitoke katika nyumba hii kabla ya kuokoka. Usije ukafika siku moja na nilitoa testimony akiuingie kwa setani. Nikawa nasikia ni kama mtu anaanguka na akifika chini ni kama kuna kitu kinamgonga na ananyamaza. Roho wa Mungu akanisuhudia huko ni kwa setani. Bwana asifiwe. Ndio macho yangu ikatoka pande hiyo ikakuja ikaangalia ile milango ambaye nilikuwa naiangalia nikiwa mbali. Nikiwa ng'ambo hii, macho yangu ikaangalia ile simu sasa, ikaangalia yenyewe. Kuangalia hivi, ikaangalia, macho yangu ikiangalia hivi inaenda ni kama inaenda ikiondoa ile nini giza. Ikatembea, ikatembea, ikatembea mpaka macho yangu ikachoka kutembea ikitazama. Mwisho wa macho yangu ukafika, kwa sababu hakuna mwisho. Mbinguni na mawinguni. Nataka tuzike hapa vile nilipata kuelewa, mbinguni na mawinguni ni mahali kuwili tofauti. Kuna mbingu na mawinguni.
Mawinguni kusema ya kwamba unetoka kweli kwa mwili huu, unepita mbingu ya kwanza kweli na unafika mbingu ya tatu. Lakini katika ile mbingu ya tatu kuna sasa kuingia kwa Mungu kwenyewe. Bwana asifiwe. Nataka unizike vizuri. Ni unetoka kwa mbingu hii unaingia kwa ile mbingu ingine. Kutoka kwa hiyo mbingu unaingia mbingu ya mbingu mahali Mungu yuko juu. Lakini kabla ufike mbinguni kuna mawinguni. Mawinguni ndiye nilikanyanga, nikawa nimekanyanga na miguu yangu na sina mtu wa kunipitiza ng'ambo ile ingine. Bwana asifiwe. Ndio nikiwa ng'ambo hii ya mawinguni, ndio nikaangalia macho yangu nikaona haifiki mwisho kuona kukuli mwisho wa ile kuta zimezingira heaven. Kisha baadaye ndio nikatoa macho yangu huko, nikaanza kusikia ni kama kuna mtu anakuja akifungua. Naomba mtu ambaye ako na funguo leo nipatiwe, ili nipatiane ile na funguo ambayo iko na funguo nyingi. Bwana asifiwe. Thank you brother. Nikaanza kusikia kwa masikio yangu kwa ile mlango ni kama kuna mtu anakuja na funguo zinagamba hivi. Bwana asifiwe. Na immediately mimi nikaendelea kuangalia. Hiyo kelele ikakuja ikiongezeka, ikiongezeka. Mimi nikiwa ng'ambo hii nikasikia ni kama milango inafunguliwa. Na hapo milango ikifunguliwa ndio ninaambiaga watu unisike very carefully vile heaven iko. Okay, hapo milango ikifunguliwa ndio nikaoneswa na Mungu sasa wale watu ambao wanaifungua milango. Na kuambiaga vyema ya kwamba wale watu walikuwa wanakuja kufungua milango, nikiwaangalia hivi ni watu wenyewe, ni watu kabisa, lakini mikono yao si kama mikono yangu, mikono yao ni mapawa. Kuangalia hivi nikaona hapa kuna mapawa mengine mawili yaneshomoka, na ikishomoka ni kama inalala hivi. Bwana asifiwe. Kisha pia naye miguu si miguu yangu, vile vile miguu hii naye pia inakuja na inajikuja hivi. Wakafungua, malaika moja akafungua mlango pande hii na mwingine akafungua pande hii. Baada ya kufungua, ule ambaye alikuwa upande wa kulia, na kabla nifike baada ya kufungua, hebu nipeane hapa. Juzi ndio niliangalia katika kitabu cha Isaia 6 na mstari wa 2. Na ndio nikasoma vizuri na nikasoma mara nyingi, kwa maana hiyo picha niliona mbinguni inafanana na picha ambayo iko katika kitabu cha Isaia 6 mstari wa 2, ya kwamba malaika mmoja mikono yake ni ya kufunika uso. Hivyo ndivyo Biblia inavyosema katika Isaia. Na mapawa mengine ya hapa naye ni ya kupaa, na mapawa mengine mawili ya miguu ni ya kuruka. Hao ndio watu nilioneswa heaven. Naweza kupea Yesu makofi mazuri. Bwana asifiwe. Sijawahi ona hiyo story, niliona hapo na mpaka nikasema, na kweli ninahisi nikipeana story vile niliona malaika, na ni kweli, ni kweli na ni kweli. Ati malaika, Biblia inasema kwamba wako na mapawa masita, mawili ya kufunika macho, mawili ya kupaa naye, mawili ya kuruka naye. Sasa nilioneswa mapawa ambaye inakaa hivyo, na ya mikono ambaye inakaa ni mikono, na hii ya kupaa ambaye iko hapa na hapa hivi. Hebu niseme hivi, kanisa la Mungu. Bwana asifiwe. Wale malaika wakati walipopeleka milango hii na pande hii na pande hii, ndio wakakuja, ule ambaye ako upande wa kulia akanikujia, akakaribia karibu. Na sasa akikaribia, ile mikono vile inafungukaga, vile sasa alikuwa wakifungua wako kama mimi, miguu inarudi kawaida, mapawa siyaoni, mpaka mikono naona ni kama mikono yangu tena. Wao tu kuangalia, nikaona wao ni wanadamu wa kawaida ambaye waliyevaa kajo ambaye ni ndevu. Mmoja akaniambia kuja na Kiswahili, akaniambia kuja, na mimi nikamrudizia kwa lugha ya Kiembu. Hiyo nataka kusema mara nyingi kwa lugha ya Kiembu. Nikamwambia kwamba ndingĩvota gũka.
Lugha yangu ya mama yenyewe ndingĩvota gũka tondũ hava nĩrĩ na kũu mũrĩ kwĩna ĩrima nene. Bwana asifiwe. Ati siwezi nikakuja ng'ambo hiyo muko, maana hapa katikati yangu na nyinyi kuna simo kubwa. Malaika yule ambaye aliyeniita wa upande wa kushoto akakaa kama anarudi kando, na ule mwingine akakaa kama anarudi kando. Sasa wakakaa ni kama wanapea mtu mwingine njia. Mtazamaji, hebu sikiza hapa. Akakaa kama wanapea mtu njia, wakakaa kando. Na mimi nikiendelea kuangalia huko ndani, nikaanza kuona katikati ya ile milango ni kama kuna nuru inaanza kuanza kujiumba. Ikakuja ikiongezeka, ikiongezeka, ikiongezeka ile nuru. Immediately ile nuru ikakuja ikakaa kama inakuja mara moja pa, kisha baadaye ikarudi pamoja. Yesu akasimama akiwa anafanya mikono yake hivi. Bwana asifiwe. Na akiwa ng'ambo hiyo, akiwa anafanya mikono yake hivi, mimi nikamtambua. Unajua vile nilisema? Nilisema hivi, wewe ni Yesu, wewe ni Kristo na wewe ni Bwana. Immediately baada ya kusema hivyo, hapa mbele yangu kukapatikana njia. Bwana asifiwe. Na mimi nikaanza kucruise, nikaenda nikafika mahali yako. Na kabla nimkaribie, pia kuna kitu kingine kiliyenivamia. Nikavamiwa na presence ambaye maisha yangu nadhani hakuna mtu anaweza kuvamiwa na ile jambo katika maisha yake abaki wa kawaida. Nilisikia already kabla nimkaribia akiwa pale na mimi, kipresence kingine ambaye kilinifanya, sijui kama unawahi ona mtu ambaye unefanywa vizuri mpaka unasikia kurukaruka, kuzivu, kufanya nini. Hivyo ndivyo nilivyojihisi. Nikasikia amani ikapita amani, furaha ikapita furaha. Oh my God, kutoseka ikavika kutoseka. Lakini nikamkaribia. Nilipomkaribia anefanya mikono hivi, nikarudia tena, wewe ndiye Bwana, wewe ndiye Kristo na wewe ndiye Yesu. Bwana asifiwe. Anafanya mikono yake hivi na wala yeye aniongeresi, lakini kumwangalia tu hivi namuona hakika ni Yesu mwenyewe, maana nilimjua. Ndio naona nikimuita majina matatu. Mtu ambaye yuko ndani ya Yesu akifika heaven hata uliza Yesu auneso Yesu. Yesu akipita hivi atamjua. Somebody say amen. Bwana asifiwe. Hebu nikwambie Church of God, baada ya kufanya, akiwa anafanya mikono yake hivi, kuangalia hivi nikaona kuna damu kwa mkono wake hapa, alafu imepita mahali kama hapa, na ni kama hapa panaonekana ni kama kuna kitu ambacho kinemudunga. Si ni ile misumari alidungwa. Lakini katika mkono wangu huyu wa kulia nikaenda nikagusa kwa mkono wake, kuangalia hivi nikaona kadamu kwa mkono wangu. Somebody say amen. Kubibitiziwa ya kwamba damu ya Yesu iko hai mpaka siku ya leo. Bwana asifiwe. Katika safari ya 16 hours Yesu alitaka kunibibitisia mbingu ni real, Yesu yuko na heaven kuna spare part tunewekewa na Mungu na kuna mbingu. Sikiza Church of God. Ndipo akarudisha mikono yake pamoja na mimi nikageukana na yeye hivi kama mtu ambaye anaenda upande wa ndani. Kuingia ndani immediately nilipandilika. Hiyo kitu nasemaga mara nyingi. Nilipandilika nikafanyika kama kijana ka miaka 7. Kijana wa miaka 7. Niliambia mchungaji miaka ingine iliyopita kidogo, akaniambia ndiye mchungaji useekagi, maana kama ulikuwa kijana kama wa miaka 7 na ulikuwa kimutu kia miaka 30. Kwa hivyo sasa kitambo umeonekana ukiwa mzee kutoka wakati ulipoingia mbinguni ukaoneshwa na Yesu ukiwa kijana, kitambo uvike mzee utakaakaa. Bwana asifiwe. Hivyo ndivyo Reverend mmoja alinipatia revelation, akaniambia, na mimi nikamwambia amen, ni kweli. Nikageuka nikawa kama katoto ka miaka 7. Hebu kuja hapa Caleb. Katoto kama ka 7 years. Kasaizi kama haka katoto, panda hapa juu katoto yangu. Kasaizi kama haka ka miaka 7. Bwana asifiwe.
Na sasa haka katoto sasa, wakati nilipopandilika nikawa kama katoto haka. Hii ni kasani kangu kale kandogo. Bwana asifiwe. Wakati ambapo nilipopandilika nikawa kama katoto kama haka ka miaka 7, nilianza kuwa katoto kambaye kana kielele sana, ambaye kanataka kujua kila mahali. Karibu katoto. Bwana akubariki. Kwa hivyo kuna wakati nilikuwa katoto kama haka, Mungu alinifanya nikiwa mtu mkubwa akanifanya kuwa katoto kama miaka 7 hivi. Yaani tangu nitoke heaven niliona nilifanyika mtoto wa 7 years. Somebody say amen. Na ndio saa hii nikiwa na 51, uwezi ukasema kama mimi ni mzee, maana Yesu alinifanya kuwa katoto ka miaka 7. Church of God, ni furaha siku ya leo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nilipoingia ndani ndio nikaanza kuwa mtoto mwenye kielele sana. Na ile room tunaingia room kama hii ambaye kuna tumadirisa ambaye ni tudogo sana. Hebu nionese hapa, nionese kwa hii ambaye ni kadirisa size hii, kadirisa kadogo sana. Kwa hivyo kwa hii kadirisa, kwa kile kielele yangu nikakafungua hivi. Nilipofungua haka kadirisa kuangalia kule ndani, hapo sasa ndio nikajionea spare part. Na mimi mwenyewe natambua vizuri spare part ya miguu kutoka hapa kwenda mpaka chini miguu, na ni mingi zaidi, ni zaidi ya Nairobi mzima. Bwana asifiwe. Ni mingi, ni zaidi ya Nairobi mzima. Nikauliza Yesu, na hii ni ya nani? Yesu akanijibu akaniambia, hii ni ya watu wa Mungu. Watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Tena nikiwa hapo nikavenda pia nikafungua kengine kwa kielele sana. Nikafungua ndani. Kufungua ndani nikajionea mikono kutoka hapa. Kutoka hapa. Na ndio nikauliza Yesu, na hii ni ya nani? Yesu akanijibu, hii ni ya watu wa Mungu. Watu wa Mungu tuko na spare part mbinguni kwa jina la Yesu. Nikaenda nikafungua kengine. Nataka unisike very carefully na uangalie hapa. Nikaangalia sio vitu ya ndani. Hii kibodi kia mgongo kutoka hapa kwenda mpaka chini. Nikauliza Yesu, na hii ni ya nani? Akaniambia hii ni ya watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Hii ni ya watu wa Mungu. Nikakimbia tena mtazamaji. Nikaenda tena nikafungua kengine. Nikakuta tena vichwa vyetu kutoka hapa mpaka kwenda juu. Sinelala kila mahali. Imagine kuna mpaka spare part ya vichwa. Unajua mimi kitu ambaye sifanyagi, siwekagi mambo imatamate, nasemaga kweli vile nilivyoona. Somebody say amen. Maana maybe tungeweka vitu zingine, watu wengi tungeweka hapo. Mimi nasemaga vile nilivyoona. Kwa maana hivyo ndivyo nilivyoonyeshwa na Bwana akitaka, si ndio? Nikaonyeshwa kutoka hapa. Na ni nyingi sana jamani. Yesu akaniambia hii ni ya watu wa Mungu. Spare part ni ya watu wa Mungu. Nikakuta tena vitu ya matumbo ya ndani. Mama ambaye uniambia uko na shida ya ovary, niguo irago. Bwana asifiwe. Na unaambiwa kwamba unaanza kuonekana ni kama uko na aina ya spirit fulani ambayo nataka kukuteza. Njoo haraka. Tuamini tukataa hiyo spirit in the name of Jesus. Nikaona vitu ya matumbo ambaye ni nyingi sana kila mahali. Yesu, nikauliza Yesu. Na kabla niulize Yesu niseme pale, nikaona ni kama sehemu ya ile mara ya mwanadamu sasa ni kama inapumua. Inapumua. Kwa hivyo nikusema hiyo ni kama iko hai. Bwana asifiwe. Nikauliza Yesu, na hii ni ya nani? Yesu akanijibu, hii ni ya watu wa Mungu. Uga imeni. Bwana asifiwe. Bwana ainuliwe. Mpendwa, ndio nikasukuliwa hapo, Ndio nikatembea tena, nikafungua kandirisha kengine, nikakuta damu. Na hiyo mchungaji alipewa damu ingine ambaye ni ya kupata watoto bila shida. Nikakuta damu. Nilipokuta damu, nikaangalia ndani na iko na moshi ambayo inaonekana inatoga, tuseme hiyo neno, inatoa moshi. Na ni nyingi my friend, hiyo hata tukiwekwa wote dunia hatuwezi iwezi kaisha. Ni nyingi kiasi ya kwamba wapendwa, tukidiza heaven haki inakuja. Sabod, Bwana asifiwe. Sijui ni mtoto wangu mmoja ambaye alienda akaambiwa sijui damu yake ni nani kitambo. Alikuwa nani? Ni Esther ama nani? Ni Timo. Siku moja mama alienda akaambiwa na daktari, huyu mtoto ana Timo anahitaji kuongezewa damu. Akaniletea. Alipokuja jioni akaniambia, imagine. Yeye mwenyewe kwanza alielewa ni pepo. Unajua mke wangu ni mtu wa roho. Imagine mtoto huyu anaambiwa atawekwa damu, aongezewe damu. Nikamwambia usiwe na wasiwasi. Nilizukua mtoto wangu vizuri, kalikuwa kandogo hivi. Na unajua kalikuwa kana kataa watu wote. Kalikuwa kachache hivi kandogo. Kakiwa na miaka kama 2. Mimi nilizukua katoto kakiwa kanelala, nikakuja nikasukua pumzi yangu. Ninatangaza kwa jina la Yesu Kristo, damu inajaa na mpaka inavaa hata itolewe ingine in Jesus name. Bwana asifiwe. Kupeleka hiyo mtoto wakati mwingine kliniki, hakuna kitu kama hiyo aliambiwa, maana damu ilikuwa ya kutosa. Even kuna damu tukiitiza ni tupaipu tunaunganishwa vile unaonaga kwa madaktari tukiunganishwa, alafu unakuja unawekelewa mahali popote, hata kama ni hapa unawekwa ile ambayo inatosa, alafu heaven inafunga, alafu naambiwa enda zako. Somebody say amen. Bwana asifiwe. Yesu akaniambia hii ni ya watu wa Mungu. Nikaenda nikafungua kengine. Nilipoenda nikafungua kengine, kuangalia ndani nikaona pesa. Na nasemaga ni kweli pesa iko mbinguni. Hebu niseme hapa na niseme vizuri kabla. Nikafungua kamurango kengine kuangalia ndani nikajionea pesa ya aina yote yote katika dunia tu. Nikarudi nikaona pesa mara tatu ambaye nasemaga mpaka today. Nikaona pesa moja imeandikwa sui upande wa nyuma. Nikaona ndani, sikujua Mungu anataka kunifundishaje. Nikaona ingine ambaye imeandikwa, ambaye nyuma yake imeandikwa tawi kama hii. Somebody say amen. Nikaona ingine ambaye imeandikwa kijiko ya kukulia. Hiyo wakati mwingine nitakuja na hizo vitu tatu, mifano yake niwaoneze, ni ili mpate kutaukiwa vizuri, si ndio? Nitakuja naye hiyo mifano yote. Kisha baadaye kanisa nikauliza Yesu, na hii ni ya nani? Yesu akageuza kunirujibu. Akaniambia hii ni ya watu wa Mungu. Pesa ni ya watu wa Mungu. Hebu sikiza Church of God. Na mimi niko hapa ninaamini. Maana hata kanisa niliyesaliwa haikupokea testimony hii vizuri. Kwa sababu hata ule anayetoa anapelekwa heaven ilionekana ni kama mchezo. Lakini mimi niko hapa saa hii, mimi ni mshuhuda ya kwamba hati ni kweli heaven kuna pesa na kuna magari ya wanadamu. Unajua ni kwa nini Church of God ati mimi naweza kupata 100,000 hivi, naweza pata 200 hivi, naweza pata 1,000. Heaven kuna pesa kweli. Wakati huo kanisa la Mungu, kama ningepata sakura leo, nilikaa siku tatu nikisema nimeshiba, maana sina kitu ya kukula kila wakati. Lakini Mungu akanipeleka mbinguni, akanionesa pesa. Kuna pesa heaven. Na ndio hiyo pesa Bwana anatupatia TV yake. Bwana, hiyo TV ni pesa. Kwa hivyo ile heaven nawaambia kuna pesa. Mimi ni mfano kamili, kuna pesa heaven. Oh my God.
Nasema na watu wote katika hii nyumba. Bwana asifiwe. Vile vile nikarudi nikatembea tembea. Kanisa nataka usike hapa. Na hiyo vitu yote nakwambia habari yake leo niko na ushuhuda. Nikatembea. Nikaenda nikafungua kengine kanane katirisa. Kuangalia ndani nikaona gari za aina yote. Hey, gari aina yote siko hapo ndani. Na kumbuka my friend, tukitoka katika hii kutoa testimony siku ya leo, nitakuitisia yako. Hata kama itakaa miaka 5 itakuja. Hata kama itakaa miaka 10 itakuja. Wakati huo Mungu aliyonionesa magari, kwetu hakuna mtu hata mmoja anekuwa na gari. Tena si gari tu, hata kujenga vizuri. Sio tu kujenga, hata kuwa na pesa. Lakini Mungu akanionesa. Mimi ni testimony ya kile Yesu alionesa heaven, ya kwamba kuna magari ya watu wa Mungu wakikaa kwa Mungu zinateremkaga. Bwana asifiwe. Ati mke wangu ako na gari. Ngai. Ati mke wangu ako na gari. Oi, heaven kuna magari. Bwana asifiwe. Nikaenda nikafungua kamulango ka 9, hiyo ndio nilikasirikia. Nikafungua katirisa ka 9. Kufungua ndani Church of God, kuangalia ndani nikaona watu wa aina ya kabila, na kila mmoja anafanya vile anataka. Na hapo ndipo nilikaa nikaona kama nimekaa 30 minute heaven, lakini hapo nikaona ni kama nimekaa sana. Kwa ile 30 minute nikaona hapo ndio nimekaa sana. Kuangalia hivi nikaona wengine wanauana, mwingine hapa anafanya mambo mengine, waserati wako huko. Hiyo ni tabia ya dunia. Kuangalia nikaona watu wakiwa kwa waganga na kwa wachawi, wakirikina, mwingine anakuta mwingine anamuduga, mwingine anafanya vituko vyote. Mimi kuangalia roho yangu ikakasirika. Kwa hivyo nikakaa kama naangalia. Na tangu niingie mbinguni Yesu hajaniongeleza. Ndio sasa Yesu atakuja kuniongeleza. Mimi naangalia ndani. Yesu akiwa hapo nyuma yangu nikiwa naangalia, example, ninaangalia huko ndani hivi mahali nimefungua. Naye Yesu ako hapa. Yesu akiwa hapa ndiye akarudia ndiye akasema mara ya kwanza, ndio nilikuleta hapa ili ujionee. Akanyamaza. Mimi naendelea kuangalia aina ya vituko, watu wanakunywa pombe, wanauana. Unakuta mwingine anachukua panga anaua mwenzake. I am telling you, mambo yote inafanyagwa hapa duniani, mbinguni inaonekanaga kama sinema, kama sinema. Ni sinema mbinguni. Vile mnaonaga sinema ama vile mnanionaga kwa TV pale nikihubiri, hivyo ndivyo mambo yote inafanywa duniani inaonekanaga heaven. Yesu nikiwa naangalia upande huo, akarudia mara ya pili, akaniambia ndio nilikulete hapa ili upate kujionea, maana utarudi tena na maana utaenda ulimwengu tena ukaambia watu yale unajionea. Simuongelesi. Mimi nazidi kuendelea kuangalia. Mwingine anaua mwenzake, mwingine anafanya hivi. Naendelea tu kuangalia ndani. Mara ya tatu ndipo Yesu akanirudia tena, akaniambia ndio nilikulete ili upate kujionea, maana utarudi ulimwenguni ukaambia watu wote yale unajionea. Nikamwambia sirudi. Sasa ndio nikamsugukia, nikamwambia sirudi. Akaniambia itabidi uende ukaambie watu wote yale uliojionea. Nikamwambia siendi. Tukaanza kurudi na yeye pole pole. Nikamwambia sirudi. Akaniambia utaenda ili ukaambie watu wote yale unajionea. Mimi nakataa totally. Lakini kiangalia chini najiona kama mimi ni mrithi mwingine. Kuangalia hivi ni kama sisi ni real tukionekana pande hii. Yaani heaven imezingirwa na dhahabu ile tunaambiagwa na maandiko. Tukaendelea na yeye nikimwambia mimi siendi. Akaniambia itabidi urudi ukaambie watu wote yale unajionea. Wakati anaendelea kuniambia hivyo na nikisema sirudi, nikakumbuka Nikakumbuka mlango ule wa fedha, ule wa fedha na ule wa nini? Wa fedha, wa magari, eh? Na ile ambaye niliona ya mwisho ya watu wakifanya dhambi. Hiyo ndio nilikumbuka mambo mangapi? Matatu. Akaniambia itabidi urudi. Yaani alitaka nikumbuke mambo matatu. Mambo ya dhambi. Na ndio naona ya kwamba nadhani nakuaga mkali hivyo kwa dhambi, I think kwa sababu ya hiyo. Hivyo tafadhali please, inabidi tu nisamee kwa hiyo, maana wakati kunefanywa dhambi nadhani mnaonaga vile nilikuwa mkali, si kupenda kwangu. I think ni vile even kwa maana nilikasirika sana nilipoona. Hata Yesu akiniambia nirudi, ninakataa. Ndio tukatembea na yeye, tukatembea na yeye. Nitakuonesha vile Yesu anakaa. Ndio tukatembea na yeye, nikaingia kama naingia mahali kama hapo, na hapa ni milango. Na hapo ndio nikaangalia, nikamwangalia hivi, kwa maana hapa hakuna njia, kwa maana hapa ni milango ya kufunguliwa iende. Kwa hivyo nikamzunguka vile mtu anaweza kuzunguka mtu akimwangalia. Akaniambia itabidi uende ili ukaambie watu wote yale unejionea. Nikamwambia sitoki, niko hapa. Yesu nikimwangalia sasa, hapo ndipo nikamwangalia vizuri. Kumwangalia hivyo uso wake. Nataka wangoge ukunje hapa. Kusimama hapa nionese watu. Bwana asifiwe. Kuangalia uso wake, kwa maana hebu niangalie hapa vile nilivyomuona Yesu akiwa amekaa. Nywele yake inelala hapa yote, inamfunika tu. Hii vazi lake, bufunga, sawa sawa. Hii vazi lake ikisonga hivi ni kama inasonga na nyama. Kwa hivyo si nguo kama hii. Na hii kanjo yake inatoka kutoka hapa mpaka chini. Fanya hivi tena. Yote mpaka chini. Kumwangalia uso wake Yesu Kristo, kumwangalia hivi akiwa ananiangalia hivi, ndio nikamwambia sitaenda, nataka ukaa pamoja na wewe. Akaniambia itabidi uende. Akiwa amefanya mikono yake hivi kuangalia uso wake, nikaona uso wake ni kama unajipandilisa. Uso wake uwezo ukasema Yesu ni mzungu, uwezo ukasema Yesu ni Mwafrika. Uwezo, kwa maana Yesu mwenyewe ni utukufu wa Mungu. Bwana asifiwe church. Ndio Yesu akafanya hivyo, nikiwa naangalia hivi, akaniinulia mikono hivi. Kuja pande hii sasa. Bwana asifiwe. Lakini wewe utaenda, maana tuko ulimwenguni. Unajua anaweza kufanya hivi aende vile nilienda. Aendi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mimi nikiwa nakataa na yeye ninamwambia siendi, yeye alinigusa hapa. Akiwa anainua mikono hivi, alinua mikono hivi akasema ya kwamba amani na iwe pamoja na wewe. Akaweka mkono yake hapa tu kunigusa tu hivi. Immediately nikajikuta nimeamuka. Njia ya kutoka kwa mwili nilienda nikisikia, lakini njia ya kurudi nilirudi immediately. Bwana asifiwe. Karibu mzee wangu. Bwana asifiwe. Hata wewe upelekwe mbinguni upate jambo kama hiyo. In Jesus name, lakini urudi. Hebu sikiza Church of God. Baada ya hiyo mimi niliporudi katika mwili, hapo naambiaga watu jambo la kushangaza. Nikiwa ninelala pale kwa kitanda, ninaona kuna mambo niliona makubwa sana na ambaye ilinishangaza sana kwa maisha yangu. Lakini nasikia nikiwa na njaa sana. Kwa hivyo nikaenda kuinua hivi vile mtu anainuka hivi kwa kitanda. Kwenda kuinuka kwa kitanda hapa nyuma yangu hapa. Nilisikia hapa ni kama ile unga ya ngano ama ile matope ambayo imesanganywa na matope unaweza kuvinya vinya hivi. Nilisikia hapa ni kama kuna mondoka mondoka ama inaitwa namna gani? Somebody say amen. Ndio nikarudi kwa haraka kwa maana nilishindwa, kwani kuna namna gani? Unajua ninarudi hali yangu ya kawaida. Kwani kuna namna gani? Lakini nikasema ya kwamba kwa sababu ya hiyo nitakaa tu alafu nitoke kwa haraka na hiyo kitu itaisha. Nikakaa kidogo kama dakika mbili hivi ndio nikainuka. Kuinuka nikasikia niko sawa. Bwana asifiwe. Kwa sababu niko na njaa sana, nikakimbia kwa stove. Nikatoa stove haraka haraka, nataka kuakiza ili nisamushe chai ambaye iko hapa na mkate ambaye ninenunua nikaweka. Hapo sijawahi watajia.
Na mkate ambaye nineweka wa kufungua asubuhi. Kwa hivyo ninefanya hivi haraka maana mimi nakumbuka nilikuwa kwa maombi. Lakini ninaona ile mambo niniona siku ya leo si ya kawaida. Unajua ni binadamu sasa. Kusuenda kusukua kibiriti na kupandisha, kusukua kibiriti kwenda kufanya hivi. Mikono inakauka inakuwa ni miti. Nikastuka. Hey, nikasema kuna namna gani? Nikakimbia kwa mlango ili nifungue. Maana sasa nashindwa kwani kuna namna gani? Kwenda tena kushikilia ile kasohe ya mlango ile. Kushikilia hivi tena mkono wangu unekuwa mawe. Miti. Hey, nikashindwa, nikashikwa kuna namna gani? Ndio nikarudi pole pole nyuma nyuma, nikarudi kwa mahali ambapo nilikuwa na sofa set ilikuwa hapo, nikajiwekelea hivi. Immediately nikiwa pale ndio nikaona ni saa 8:02 kwa ukuta, simu, saa ya ukuta ni saa 8:02. Immediately ndio nikafanya kitu kimoja. Nikiwa pale tu baada ya kuona ni saa 8:02, nikasema hata nilikuwa maombi na sijashukuru, lakini nikajiambia hivi, lakini nilikuwa naona mambo ambayo inanishangaza. Unajua vile mtu anafunga macho hivi ili aanze kutafakari. Immediately niliingia automatic, niliingia kwa ile maono. Ta, nikaingia tena. Nikaanza kuona nikipanda nikienda heaven. Nikaanza kurudia yale mambo yote nimeona kutoka saa 8:02 mpaka saa 11. Masaa mangapi? Matatu. Kuamuka hivi niliomuka sasa nikiwa heaven yote inaingia ndani yangu. Kuamuka hivi niliamuka kama mwenda wa simu. Kai, niniona Yesu, niniona mambo, kuna kitu niniona. Nikatoka hapo nikaingia kwa jirani ambaye walikuwa hapo, ambaye ilikuwa ni jirani ya watu ambao waliokoka. Mama wa hapo alikuwa wa Happy Church, na rafiki yake ambaye walikuwa ndani ambaye ni wa Deliverance, na mwingine alikuwa hajaokoka. Nikaingia huko, nikaingia ndani. Nikaanza kuambia vile niniona. Nikaanza kuambia mnajua nini? Mimi nimeona, nilikuwa mbinguni. Nikaona Yesu, tunekuwa na Yesu. Yesu tunekuwa na yeye, akanionesa. Lakini mama ambaye ako pale, ambaye anasoma Deliverance, kuniangalia hivi akasema, hebu muangalie uso wake hapa ni kama kioo. Lakini sisikii na waeleza. Katika ile presence ya heaven, mama mmoja wa Happy Church akaanza kuomba na lugha. Mwingine akaanguka chini akaendelea kumuita Bwana. Huyu wa upande huu, Bwana asifiwe. Huyu ambaye hajaokoka akapiga magoti akaniambia nimuombee, hata sikumuombea. Nilitoka bio naenda kanisani kuwashuhudia. Somebody say amen. Nilipofika kanisani, jambo la kwanza ni kuita msichana ambaye alikuwepo wakati huo. Nikaja kumtolea testimony vile niliona heaven na vile niliona mambo. Akaniambia ngojea pastor umpatie mambo hii. Kutoka hapo mpaka today my friend, nikaishi nikitoa testimony ya vile Mungu alivyonipeleka mbinguni. Mimi nasikiaga kutoa testimony kama ambapo singetoa, ili nikose kuhubiri kwanza, lakini nitoe testimony vile Yesu alivyonionesa. Miaka mingi iliyopita sikuweza kutoa, lakini saa hii nasikiaga kueleza watu yale ambaye niliyejionea kila wakati. Mpendwa, mbinguni kuna spare part. Number 2, mbinguni ni real. Na number 3, tikiti ya kufika mbinguni ni kuokoka peke yake. Ni kuokoka peke yake. Sijui kama hii kesa, sijui kama hii mkutano kuna mtu anekuja na angetaka kuokoka. Ape Yesu maisha yake. Ape Yesu maisha yake. Kuja brother hapa mbele. Kuja hapa mbele. Mwingine ambaye anakuja na anasikia kuokoka. Heaven ni real, na uwezi ukaingia bila kuokoka. Bila uokovu hakuna heaven. Niangalie pande hii brother. Kama kuna mwingine tokea ukuje. Mimi ulikuwa uniokoka ukarudi nyuma, njoo. Usije ukafungiwa heaven. Heaven ni real. Pea Yesu makofi kwa sababu ya dada huyu. Ni wakati ambapo wa kupata Mungu. Nikasema mambo mawili, kanisa la Bwana. Nikasema mambo mawili. Mbinguni ni real, na mbinguni huwezi ukaingia kama hauna Yesu.
Kama kuna mwingine, njoo hapa. Singetaka uishi mawinguni na kuna mbingu yenyewe mtu akiokoka anaingia. Karibu dada, tuombe na wewe katika jina la Yesu Kristo. Mwingine ambaye anasikia kupea Yesu maisha yake. Katika hii testimony, wengi waliokoka mpaka kwa maruninga, wengi wakaokoka pale manyumbani wakati wanapoiona saa 12. Njoo kama unasikia kurudia Yesu. Njoo, unajua tu ulirudi nyuma. Sasa ni wakati wa neema. Kuja, kuja tuombe na wewe. Upate Yesu leo, upate Mwokozi leo. Jameni kuna mwingine, jameni kuna mwingine. Oh my Father, upate Yesu mwenyewe. Upate Yesu mwenyewe. Unaona wokovu ambaye uko naye si wokovu wa kweli. Njoo hapa tuombe na wewe kabla. Mbinguni ni lili, mbinguni ni kweli, mbinguni hiko, mbinguni, mbinguni. Na hakuna atakayeweza kuingia heaven kama hana Yesu. Njoo kama uko hapo unasikia kumrudia Yesu tena, kupata Yesu maisha yako. Kama unasikia kuokoka, kuja hapa, nitakupeleka mbele za Bwana, na leo ni wokovu permanent katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Oh my Father Lord. Rima. Semeni Bwana Yesu kwa sauti kubwa. Semeni Bwana Yesu kwa sauti kubwa. Mimi ni mwenye dhambi, nisamehe dhambi zangu, unitakase kwa damu yako.
Unitakase kwa damu yako.
Kutoka siku ya leo nimekukubali uwe Bwana na Mwokozi ndani yangu.
Kutoka siku ya leo nimekukubali uwe Bwana Na Mwokozi wa damu yangu.
Futa jina langu kwa kitabu cha mauti, andika jina langu kwa kitabu cha uzima, ili Bwana Yesu utakapokuja katika malaika wako nipate kukulaki.
Futa jina langu kwa kitabu cha mauti, Andika jina langu kwa kitabu cha uzima, ili Bwana Yesu utakapokuja katika malaika wako nipate kumlaki.
Kutoka siku ya leo nimeokoka, nimeamini, nitakufuata maisha yangu yote.
Kutoka siku ya leo nimeokoka, nimeamini, nitakufuata maisha yangu yote.
Asante Yesu kwa kuniokoa.
Asante Yesu kwa kuniokoa.
Asante Yesu kwa kufuta jina langu kwa kitabu cha mauti.
Asante Yesu kwa kuvuta jina langu kwa kitabu cha mauti.
Nimeokoka, nimeamini, nitakufuata katika maisha yangu yote.
Nimeokoka, nimeamini, nitakufuata katika maisha yangu yote.
Asante kwa kuniokoa na kunisafisha.
Asante kwa kuniokoa na kunisafisha.
Sema amen.
Amen.
Nyoseni mikono hapo watumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu karibu hapa, karibu. Shaman karibia hapo. Ndugu yetu Waweru wa Siro tukaribia hapa mbele. Tupate kuomba na wapendwa hawa in the name of Jesus. Tuoseme neno kwao kwa jina la Yesu Kristo. Wanakubali Bwana kama mwokozi ndani ya maisha yao. Kutoka siku ya leo Mungu anawasamehe. Kutoka siku ya leo Mungu anakuwa Mungu wao. Asante Mtakatifu Mungu wa Israeli, kwa yote Bwana unetenda kwa watu hawa, kwa yote Bwana unefanya kwa wadada hawa. Mungu ninakuomba in the name of Jesus, ukabariki maisha yao my Father. Uokovu wao ni wokovu permanent, uokovu wao ni wokovu wa milele my Father. Baada ya ushuhuda Mungu wetu Baba yetu, unesamehe wapendwa hawa my God. Waliingia bila wewe na wanatoka wakiwa na wewe. Bwana nakuomba ukawatendee, ukawahifadhi, ukawalinde, ukawaokoe katika jina la Yesu Kristo. Roho arudizae nyuma tunemkemea. Roho arudizae nyuma tunemkemea. Roho arudizae nyuma tunemvuja. Roho arudizae nyuma ana mamlaka juu yao. Hawa watakaa mpaka siku za mwisho katika jina la Yesu Kristo. Rima shakaya ribabokanta. Bwana pewa sifa kwa maana Yesu netenda. Kwa jina la Yesu na kuomba Bwana nikipata kuamini. We thank you, we bless you. Naomba tusimame na miguu yetu tuwakaribishe kwa Mungu kwa jina. Simameni tu na miguu yenu. Sifiwe. Makofi mazuri kwa Yesu. Biblia inasema ya kwamba wewe, Biblia inasema ya kwamba mmoja akiokoka heaven, heaven yote inaasha kazi, inasangiria. Saa hii si mmoja, ni watano. Heaven inasangiria. Sangiria Yesu kwa makofi ya kilo nyingi. Sangiria Yesu kwa makofi ya kilo nyingi. Sangiria Yesu kwa makofi ya kilo nyingi.
Amen. Inasangiria. Rima mama mama shekeria labo kanta. Yes. Hallelujah. Bwana asifiwe. Kwa sababu ya taimu zetu, wacha tupeleke mikono yetu juu tupate kuomba. Kwa maana leo kama unasikia kurudiziwa chochote, unasikia kurudisiwa, Jehova atakurudizia kwa utukufu wa jina lake, in the name of Jesus. Somebody say amen. Uko tayari kurudisiwa? Kurudisiwa fedha, kurudisiwa viungo, kurudisiwa mkono, kurudisiwa mguu, tumbo yako iko na shida, kupewa ingine, mgongo unasubua, kupewa mwingine. Jameni, na spare part ya pesa. Spare part ya kimali. Unajua pesa, leo ndio najuaga kweli Mungu alinionyesha fedha. Bwana asifiwe. Rabo shia bakante lia rabo kanta. Meno ni gani? Kama vile niliita yangu ikamea na mpaka leo inakuaga na inakuaga na iko miaka 3 ikikua, hivyo ndivyo hata yako inaanza kufanya nini. Hii ambaye inauma leo tutataka ingie permanent kwa jina la Yesu Kristo. Ni ibada ya kuregeshewa spare part in the name of Jesus.